What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continued support. Yes, and good people, I am currently in Yala. We have a project that we have been working on here in Yala. We started this project late last year, and we are currently on a process of finishing. It tells you one thing that I always tell people, that you can always build your house in phases. It is not a must that you build your house in 2-3 months as we always do on other houses. Just reduce that pressure, remain determined that and remain on purpose. What do you want? Just always remind yourself that I want to build a place called home. I am not good financially. Will I make it? Nitafanyaje ili ni achieve ndoto yangu ya kila siku? So ya kila siku, kwa sababu ndoto ya kila mmoja wetu, it's always owning a place called home. So we started a project here. It is an amazing project. This project is unique on its way. We have started the process of plastering, but tumeanza na nje ndio turudi ndani. But I want to give you a tour and just show you what exactly we are doing on this side of the world. Now, building on a slope, it is one of the expensive things that you should always expect. If you're planning to build your house, you bought a land, you got a land on a slope, or your home place, like people from Kisii, people from the mountain, Mount Kenya, unapata huko kwao slopes ni mingi sana. So if you are planning to build on a slope, some of the things that you need to be aware are building on a slope is always expensive. So you must always prepare yourself to face that, because that is a reality yenye utahepa hata ufanye nini. So I want to give you a tour. I show you what exactly we are doing here. We have just started plastering and we are going with everything. Tunataka tumalizane na nje alafu turudi ndani, and the team is prepared to do so. Now this house was built in a way that since it's on a slope, we introduced a basement to help our clients. Yes, it's kind of expensive kidogo, but expensive with you spend an extra coin, but at the end of the day, you have something to show and say, yes, I used extra money, but at least I have this space here for my garage. I have this space here for my guest, because our basement, we utilized it tukaifanya a bed sitter pale chini, bed sitter kubwa, na pia iko na ka storage katakuwa pale, client anaweza weka vitu zake, and then we have a garage of 2 cars. So it tells you that as much as it's expensive, unaona sasa inafanya finishing, mambo inabadilika. It's a high roof, by the way. My client is always on site, so when I say that, ye mwenyewe anaweza angalia na aone. I know the video may not give the true view, but that is it. Sawa sawa. So maybe I need to show you what we are doing here. Vijana wanaendelea kufanya kazi hapa ni mbele, that's our veranda. Now this is where we have our parking or our basement. Iko na mlango hapa, but since they are working on it already, sitaweza kuingilia hapa, nitaenda niingilie huko. But for the parking, we have this space. This is our space number 1, and we also have this space. So the couples can park here their car. Ya bibi inakuwa ya bwana inakuwa hapa, ya bibi inakuwa hapo. Suppose they have cars. So we created this, and now also this is coming with extra expenses zenye najua. I've tried to explain to my client he must be ready for them, and some of those expenses are, unaona sasa iko chini sana. It means that on this side I will be building also there like a small retaining wall, alafu hii ifanye kuchimbwa irudi chini, this ground here tufanye kuichimba at least ikuje itoshane na hii, so that our basement ikuwe accessible vizuri, na pia nijaribu kujua maji inatembea aje. Sawa sawa. So I want to rotate niende huko nyuma niwaonyeshe pia huko nyuma. Ningeingilia hapo, lakini si unaona wamepanga mbao hapa, so siwezi ingilia hapo, but we have a door there to take you to those guest room. It means that you can access this from inside. Unaweza access hapa nyuma, ukitoka ndani upitie nyuma, unaweza ingilia hapo, so that Tuseme client amekuja amepark gari yake na atake kurudi huku nje, anaweza pitia hapo na aenda access from the back door of the house. Sawa sawa. So this is our amazing house, work ongoing. Of course, I will be going in to give you a tour, but meanwhile, let me give you a tour of the outside part of the house. Those are windows, madirisha pia zinaendelea kutengenezwa hapo. The team is fully here to ensure that we deliver the best to our client. You look at this, that is our window. Sasa hiyo imeisha. These are keys. Mambo ndio hiyo, hatujafanya pavement bado. We have just started. And this is one thing that we always tell people, that it is not easy. Plastering process is always expensive. Inakuanga expensive kidogo. You look at that, that's our amazing house. Nakuja huku, we are also fitting gutters. Our client decided that Isaac, mimi nitakuwa naweka gutters. Kampatia quotation and the team is here to install the gutter. So that's what they are also doing. However, when you are on plastering, mimi huwa naambia watu wengi, some of these things you can cease to do them, but if you look at your pocket and see you will manage, pia usiogope. Like gutters, you know, gutters are expensive. They run into hundreds of thousands. So mimi huwa naambia mtu hapana, tufanye hivi, tumalizane na hii. Tukishamalizana nayo, tukishamalizana na plaster, you can go ahead and do the gutters. Sawa sawa. But our client decided and we are doing that, is plastering ongoing. Unaona huku tumepiga plaster the entire house. Now, I want to access this house from here. We have a door that mlango ya nyuma yenye itakuwa yenye imechomewa hapa. Tumechoma mlango ya hapa because this is where our guest is. I think that door is there. Itakuwa inaingizwa hapa hivi. So let me come in now. We have different things that we think our client need to also facilitate, because these ones need facilitation. It is not part of plastering. These ones need facilitation. And these are some of the ideas that I have. Maybe let me show that before I go in. Now, you look inside here, we have, unaona sasa nyumba yetu iko chini. Hata hii mlango tutakuwa tunatoa hii. Wacha niingie hapa kwanza. This is our basement. Now you see this basement, our door tutakuwa tunaiweka mpaka hapa, ifikie hapa, so that iko tuna step kidogo. Now that calls for something else. What is it calling for? Now here it means that tutakuwa tunahitaji client facilitate hii mchanga hapa yote itolewe. We do what we call excavation. Ifanye kusonga chini. Ikishasonga chini tutajenga hapa retaining wall inajengwa vizuri, and then on that retaining wall tunaweka staircase like here, staircase here. Mtu akikuja akitaka kuingia huku, unatoka jikoni huko juu unateremka hapa. Hapa sasa tukiweka hapa retaining wall hapa, tunajaribu kufanya kitu inaitwa landscaping. This is part of landscaping. That's why I'm saying client need to facilitate, si part of plastering. Sawa sawa. Now hii mchanga ikishasonga chini, tupate level kama hii yenye hao wamechimba hapa. Walikuwa wanaweka hata pipe ya maji, but I told them that going into future, and that's why I will repeat some of these things, inakuwa mzuri unafanya baada ya plaster, kama ushamaliza na stage moja, so that usikuje ukaweka hapa pipe ya maji. Tuna make decision because this is just a request tujenge retaining wall hapa to help us control maji, because if we don't control water from this side, itakuwa inaishia hapo kwa nyumba. So hii mchanga ikishasonga chini, tunajenga retaining wall ya kushika wall yetu hapa vizuri, and then hapo inatengenezwa staircase za ku access nyumba yetu ya kawaida. Mambo inakuwa namna hiyo, and then tunaweka staircase hapa, mtu anakuja, unashuka kwa staircase, unakuja unaingia huku ndani. Alafu kule mbele tutaweka nini? Tutaweka ramp juu magari zitakuwa zinaingia. Hii ndio njia mnaona hapa. Acha niingie hapa. Hii njia ni ya kutoka kwa garage. So if tukiweka staircase huko, people with disability We will also consider them by tunaweka ramp pale, inamaanisha you can access this house also from the garage, not necessarily from this side. Sawa sawa. I am doing this putting in mind that this is a guest house. Guest house ndio tumetengeneza hapa. Maybe niwaonyeshe tu hapa. Client alisema atakuwa anaitumia kama store. I think hii wall kama inaweza wekwa kadirisha. Unajua sasa nasema kama, yes, I'm ready to do it, but now finances ndio ina determine kila kitu. But kama hii mlango inaweza wekwa na iconnectiwa na kadirisha so that the lighting it ina share lighting na ya huko. Sawa sawa. So this is haka katakuwa kanatumika kama kuweka tu vitu za kawaida, storage. Ukiwa na mawheelbarrow nini, you can put there. But haka dirisha kakuja hapa katatusaidia kukuwa na enough lighting there. Sawa sawa. And then now this is our guest room yenye kuko basement. Ndio hiyo hapo, utaingilia hapo ama utokee kwa garage. Garage tumeweka mlango huko, unakuja hapa. We have our door here. Mlango yetu iko hapa, and then this will be the washroom. Washroom iko hii side, ndio hiyo hapo. Unaona waliweka kadirisha hapo vizuri. This is our washroom, very amazing. And then because our guest room is en suite, and since it's en suite, tuliamua hii act kama washroom. And then we come here, look at that room. That's our washroom. Ndio hiyo bado wanapiga hii shutter kuhakikisha wanalainisha kila kitu before arudi kwa ukuta. And then I designed this in a way that you look at that. Hiyo mnaona running from here ikienda huko, that's our guest house. And then tumewekea guest kajikoni hapa. We have a small kitchen here. Look at that kitchen. Ndio ako hapo vizuri, mambo yake ndio hiyo. Jack alisahau kuweka dirisha hapo, so tutakuwa tunachoma dirisha ya hapa ikuje iwekwe. Oya, hello. Ambieni huyo aache kukata. Aya, so Jack alikuwa aweka hapo hiyo dirisha, the small window to help me serve the kitchen. So hako kadirisha katakuwa kanatengenezwa tuweke hapo before tutoke hapo, tutoke hapa. So our guest room itakuwa enough. Wakiamua kitanda ikuwe wapi, I think it can be even on this side or that side, itadepend mahali wanataka ikue. And then you have that space, unakuwa all that this space is yours. Tumekuwekea kajikoni kadogo tu hapa. It will be an open one, of course, open kitchen. So from here you have your sitting there, you have your bed there, mambo inakuwa sawa sawa. And then your washroom is also here. It is self-contained. So ukitoka hapo, mlango ya hapa, this is the main door. This is going to be our main door. And then corridor iko hapa, unaweza kuja washroom hapo, uoge hapo, maliza kila kitu na urudi hapa kwa room yako. Everything enclosed in one room. So that is our basement. So our basement has this. It has this. This will be acting as a veranda, of course, here or front porch ya our guest room. Unaingilia hapo, you have this space. Hata client anaweza amua anapanga hapa vitu zake zinakuwa hapo, because of course it will be enclosed. Hapa tutakuwa tunaweka nini. So someone even accessing here, you can still use this as storage. Suppose visitors are not coming, kwa sababu wageni nao ndio wamesema wanakuja. So our basement has served us well. As much as it was kind of expensive, doing this was kind of expensive, but we told you, or we told our client, that it is better tufanye hivyo, utumie that extra coin than we imagine hii space naonyesha yote ati ningekuwa nimefanya backfilling ati hapa. Acha niingie na kamera hapa muone. This is our garage. Garage ndio hii hapa. Ndio hiyo unaona. Ati hii yote umefanya backfilling. Alafu unakuja huku hii space ufanye backfilling. But you see we have made use of it. Na mambo iko sawa sawa. So let me go up there niwaonyeshe sasa, niwapatie tour ya nyumba. We have not started plastering inside. We started with outside. Tutakuwa tunaenda ndani. Remember, process of plastering is always molding a house to come out what you want. So tunaendelea, maybe niingie huku pia niwaonyeshe.
And then the video itakuwa inafika mwisho. Sawa sawa. So let's go in. Let's go in. Huyu ndiye amesimamia hapa kazi, anaitwa Kusimba. Anaitwa nani?
Okusimba.
Kusimba Noel. One of our best fundis, reliable fundis of course. Yeah, ukimwacha mahali huwezi kuwa na woga wote. So this is our ni hiyo mawe nitaka kwenda na mimi. So this will be our veranda here, as you can see, very amazing. Ndio hiyo kubwa vizuri. Hii window ilichomwa, this window was welded, lakini fabricated, lakini ikawa kubwa zaidi. So tunataka tu Jack atakuwa anakuja update, mambo ikuwe sawa. But this is our veranda. Inakuwa hivyo, ndio hiyo hapo. And then we have our sitting room here, very spacious. Look at it. Iko very spacious. And then we have this here. This is our dining. So from the sitting room, you look at this house, it's very spacious. Angalia hiyo sitting room. Hebu angalia. Haha, very spacious. Tulieka very spacious. And one thing that people don't know, but our client know. You see the house we are watching. Tulipima hapa na client. Nikiwa tu namwambia haya, what do you want? Ananieleza, alafu tunafanya hivyo. Na mimi napima. Nilipima hii na kichwa na client hapa, namwambia haya, sitting room yako nataka ikue aje? Naambia majamaa, haya, wekeni hivi, wekeni hivi. And here is the results. Very amazing. So our veranda there, our sitting room comes in here. This is the sitting room, very amazing. Ndio hiyo hapo, very amazing. And then we have our dining here, of course. Dining inaingia hapa hiyo pia inakuwa maridadi sana. And then we have our kitchen. Wacha niingie. This is our kitchen. From here, that's our kitchen. Ndio hiyo imeingia vizuri. It has its pantry there and rear porch. Wacha niingie huko watu waone. I want people to see this. Haya. There we go. Ndio hiyo. This is our master, sorry, this is our kitchen. Iko na pantry yake hapa mahali ama kale kastoka chakula. And then we come here, this is the rear porch. This is our rear porch, ndio hiyo hapo, with the laundry here of course. Laundry ndio hiyo pia imeingia hapo maridadi. And then we have this hapa. Sasa nitakuwa naweka staircase ya kuaccess hapa. Hapa nyuma ndio nimekuwa nikieleza I'll be doing a retaining wall so that huku tufanye kutoshanisha. Na hiyo ni mambo ya landscaping, but I will ask or I will urge my clients, since I'm doing plastering, we can consider that as early as now. Hii inafaa ikuwe inaenda chini. I think I'm instructing my team. It's supposed to go down so that tuanze kutengeneza hapo vizuri, mambo ikuwe sawa sawa. And then I will go on this side. Let me go to the master bedroom first, because I always tell people anytime I'm working on your project that I value this sitting room, spacious one, and then this, the dining, and then the kitchen, and then I give you a master bedroom. Come with me. Client ameamua anataka maximum security, so tukaweka hapa this grill door, and then unakuja hapa unaingia hivi. This is our master bedroom, very spacious. Look at it. Our master is just on another level, very, very spacious. Iko maridadi sana. And then we have a door here, ndio hiyo hapo. Hii ya kutoka hapa, we have created a balcony here. Kuna ka balcony hapa ka client kukuwa anaweka kiti yake, anapumzika hapa na computer time unafanya kazi yako polepole, mambo inakuwa sawa. So you look at our master bedroom, is equivalent to someone's sitting room. Am I talking about someone when mine is small on this? And then we come here, we have our walk-in closet is here. Mambo iko sawa sawa. Haya, our piping na yeye pia ndio huyo hapa ametufanyia hapa. This is our washroom. Sasa tumeweka ile hidden system, ndio hiyo. Tutakuwa tunatengeneza, tunapiga hapa plaster vizuri. You will see the results very soon. Haya, and then we come on this other wing where there are bedrooms.
Remember, I called this house a 3-bedroom house, but its cost is not equivalent to our normal 3-bedroom houses. Sawa sawa. So we come here, tunakuja hapa, we have our bedroom one is here, ndio hiyo hapo. This is our bedroom one, ndio hii. Ndio hiyo hapo. And then we have washroom. Kuna hapa, hii sasa itakuwa choo na hii itakuwa nini? Itakuwa bathroom. Shower itawekwa hapo, mambo inakuwa sawa sawa. Unaona hizo maneno venye vitu zinaingia, ndio hizo hapo. And then we come here, this is our corridor, and then we have our prayer room here, very amazing, kadogo kazuri, kanaweza tumika kama storage, kanaweza tumika kama bedroom, wewe unaamua tu. And then we have this bedroom too now, very amazing and very spacious as you can see. Sawa sawa. So good people, one thing that we are saying here, and our client is also trying to tell people out there, you have seen how spacious this house is. Very spacious. If I happen to tell you that my client had these targets that all of you have, that Isaac, nataka nianze nyumba yangu, niko na this much, itaisha sahii tuko mwezi wa 8. People ask, come. Hata kuna mtu hajajenga for the last 2 years, anakuulizanga tu, Isaac, ile plani yetu nataka tuanze hii mwezi wa 9, lakini nataka by December nikuwe nimeingia. Kindly give me the breakdown. Unampatia breakdown, anaangalia ile breakdown na ile pesa ako nayo, anakimbia anaingia msitu. I want to tell you, my dear viewers, that you can always build these houses in phases. Na unaweza tu enda polepole, usikuwe na pressure. Our client here is one of those people who believed that akianza nyumba itakuwa inaisha almost immediately. But I sat with him down and told him that, hey sir, listen, we are still young. Me and you are still young. If you have a dream house, do not hesitate to start. Let's start with the amount of money that you have, and you even do it in phases. Usiogope ile kitu unataka kukipata. Please, don't fear going for your dream because of your current financial status. If you have a dream, believe, start with what you have, you will probably achieve at the end of the day. Client hapa alianza kwanza, nikampea quotation ya madirisha, akasema Isaac, hapo mimi nimeisha. And I told him, don't worry. Are you in competition with anyone? No. You know what you want. Let's do what you want. And that's why you see he is doing a very big house. Hii nyumba ni kubwa. Tusidanganyane. Unaangalia hapo unaona ni sitting room. Na kuna mtu hii sitting room ndio itakuwa na bedroom yake na bedroom ya watoto na sitting room. Lakini yeye ni sitting room yake. So if you are outside there and you are in this league of us where unatafuta do ukijenga, sometimes don't fear doing your house. Tulianza hii nyumba last year mwezi wa 11. Saa hii tuko mwezi wa 8. We are almost heading to mwezi wa 11. Unafikiri atakuwa amemaliza? But now this step that we are on, akishamaliza kupiga hii nyumba plaster, akiamua anataka kuishi hapa ndani, atashindwa kweli? Ati umeshaweka madirisha na umeshaweka nini, si anaweza anza kuishi na afanye hizo vitu zingine pole pole. So even you outside there, if you are planning to start a project, please don't hesitate. Wachana na hii mambo yenye tuko nayo, hii uoga mingi watu tuko nayo. People outside here have dreams. People have done things that when they finish, they start regretting just because they fear, because of fear. Please, let's eradicate fear in our construction journey. Our brother here has shown us that it is possible. It is possible. Kuifanya tu polepole ni form. Si ati lazima urush uifanye siku moja. And just because he is doing it in stages, mimi namwambia tu yeye anajipanga na mimi na come in when he is ready. You can also do that. But one thing that I will advise you, if you have 1 million Kenya shillings, if you have 2 million Kenya shillings, jenga nyumba ya hiyo 2 million. Nyumba ya ndoto yako na hiyo 2 million, that is. Build a house of your dream starting with whatever amount that you have.
Than ujenge umalize. Kama mimi Isaac nilijenga yangu pale home ya 2 bedroom. Saa hii I'm looking into building a 5 bedroom maisonette and I don't have that money. So inaitwanga ndoto. By the way, if each and every dream of us, each and every of us, if the dream that we have tungeweza kuweka kwa meza na kuambia dunia, Kenya will be a Singapore ile yenye inaongelewa na rais, kwa sababu watu tuko na ndoto zingine. Kama mimi, I always say in my mind, my dream today is building a maisonette ya 5 bedroom. When you talk about maisonette ya 5 bedroom na sina pesa, you first need to start laughing. Lazima tu uanze kucheka kwanza, kwa sababu si rahisi. Lakini you just believe that you can do it. And possibly very soon I will surprise you. I will start that journey without money, but with a belief, with the faith that I can do it. Because even the believers on this other side, the Christian side, they will tell you that Paul said, faith without action is dead. Faith without action is dead. If you have a dream and you believe you can do it, please act on it and you will finally achieve the dream. Sawa sawa. So we are here. Leo nimetembea na a good nini, a good delegates. I have delegates here. Ule rafiki yetu mwenye alifanyiwa upasuaji leo amesema, bwana, leo nataka tu nitembee na wewe, at least I also see the world that I always miss. So I'm with him. Ni venye ako mbali tungemsalimia kidogo. Not sure if we can call him. I'm saying this because someone going into that surgery thing, upasuliwe tumbo, it's very painful. Inakurudisha nyuma kidogo, inakuwa na changamoto, but I'm glad that most of us have prayed for him and he's recuperating well. Ameanza kuona dalili za anaweza rudi kazini. Sawa sawa. So it's a beautiful journey here in Yala, Siaya County. I want, when I grow up, I would like to have the spirit of our client, the spirit of going for it. No fear, going for it. Enda, go do it. Let the world see what you can do by doing, not just planning and saying I will do. Start with little that you have and you'll probably achieve at the end of the day. Good people up to there, Isaac's Insights says thank you. Thank you for always supporting me. Thank you for believing in me. To our client, I say, you have not just supported Isaac Insights. Hata Isaac Insights mwenyewe unamuona after 2, 3, 4 days, but you are seeing a number of young men in your compound doing what we do best. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu and in everything that you do. Please always put God first na mambo yako itakuwa sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.